Hata wanavyosema kwamba Simba kwenda Uturuki kwenda kucheza pre-season kwamba eti wamekosea, si kweli. Kwa sababu Manchester kama Manchester, timu kubwa ambayo ina bodi kubwa, wasomi kabisa wenye professional yao ya mambo ya uendeshaji wa timu, wanatoka wanaenda China, wanaenda nchi za huko ambazo hata wao hawashiriki ligi ya Ulaya wala UEFA haipo yani. Yaani shiriki ligi ya Uingereza wala UEFA wao hawapo. Wakiwa wanaenda China huko wapi, bara la Asia kabisa huko ambalo tofauti na huko. Na wanafanya pre-season yao, wakimaliza wanakuja pao na watu watu kama kawaida. Hawa pesa hawana. Yaani pesa kwenda Uturuki wewe hawa si washazo, sikiliza.
Yaani wananchi we Hasani unasema wananchi hela hawana.
Hawa wamezoea vitu vya kubeba bwebwe hivi. Wamechukuliwa hapa mpelekwa, wamechukuliwa hapa mpelekwa Ikulu, wameenda kula ubwabwa, wakamwacha Faisali.
Bwana nani sasa?
Wamechukua hapa wamepelekwa Malawi, kwa kubebwa na mama. Mpaka Malawi. Wamefika kule wale watoto wamewachezesha kule. Wale watoto hata kwenye Yanga yenyewe sisi hatukuwaona. Wamewakuta jamani, nani mwenye passport? Watoto wameibuka mtaani, mwenye passport ameenda. Mwisho wa siku wanakuja kuwapa shilingi ngapi? 20,000 20.
Wale walienda kucheza Malawi wamekuja
Wale watoto wameenda mpaka kule. Nkane ataka kuvunjika, yani Nkane kataka kuvunjika. Sasa kuna wengine ambao hata wao Yanga hawapo, afu wamelipwa 20,000. Mimi sijapenda.
Wewe umezipata wapi hizi Hasani?
Mpira ni professional kubwa na watu wanacheza mpira wakiwa bado wadogo. Inatakiwa pale pale waone matunda hata mtaani. Watoto sasa hivi wanatoka wanawacha bebi zao nini, wanawaga bwana, mimi nasafiri naenda zangu Malawi na kwa anamuona kwa pipa, alafu anarudi anapewa 20,000. Wewe mama yako kesho atakuamsha kweli kwenda mpirani?
Hawezi kuwa.
Pesa hawa hawana, ndio maana wao wanaenda kukaa kambi Kigamboni, sisi tunaenda huko.
Kumbe wanasikitisha sana hawa.
Sasa hivi baba mtee hakuna.
Lakini unaona wameanza kutambulisha vyuma.
Wewe si nimekwambia wanasubiri wauze jezi ndo waende.
Unaona wameanza kutambulisha vyuma.
Sasa hivi wanachofanya wanatafuta watu, jamani NBC njoo. Yaani wao ndo wanatafuta watu, jamani njooni mtu saidie saidie. Washajua. Na hawa kitu kingine kwenye masuala usema Kaizer Chiefs wanakuja kucheza nao. Hawa sasa hivi washazoea. Yaani hawa wameshakuwa kama Zuena, washazoea kwa sababu sikiliza. Mwaka uliopita unakumbuka ule? Walikuja hapa kucheza na nile Kapumbu kati ya doa. Si, Yanga Day hiyo nakupa hiyo. Na Zanaco ile Kapumbu kati ya doa. Mwaka jana Vipers.
Vipers ya Uganda.
Dakika ya kwanza, sekunde ya kwanza, kamba. Napo wanajifanya tumesajili
Kocha akiwa Robertinho. Yaani waambie tu kwamba kocha akiwa Robertinho.
Vipers kocha akiwa Robertinho. Simba kocha akiwa Robertinho. Kwa hiyo hawa ndio maana walikuwa Robertinho aondoke, si wanamuogopa Robertinho. Dakika ya kwanza, sekunde ya kwanza, kamba. Oh, linarudi kipindi cha pili, kona goli. Huyu mdaka mishale kalala. Mimi nakwambiaje? Hawana kitu cha ajabu. Na ndio maana washafikiria wana Simba hivi wanavyovileta hivi. Kama mwaka jana tu Simba wao ndo wanaibeza kwa kusema Simba sio timu nzuri sio nini, lakini ndio timu ambayo imefunga magoli mengi. Wewe una timu nzuri, unategemea mfungaji mmoja. Akikosekana huyo basi mchezaji hata akipewa penalti anapaisha mbinguni. Alafu anakuja mimi sina penalti, sisi nitachukua mfungaji bora. Yule mfungaji bora alisaido, hao wamefanya kumpa kama kumstili tu kwamba mbona aibu huyu mchezaji kashataja taja sana, kashatetema tetema, ngoja tumpe. Lakini ambaye alistahili kabisa kuchukua mfungaji bora kiatu alitakiwa achukue Saido. Ile amefanya bwana kumbeba bwana njoo, huruma.
Huruma.
Tena huruma mama ndo kapigia simu. Kaambia jamani bwana msaidieni kwanza, mpeni kidogo.
Yaani unataka kuniambia mama saa hizi kila jambo linalohusu wananchi analingilia kati?
Analingilia kati tena mara 10. Wewe umeona kule Malawi? Nkane kaumia, mama kashtuka.
Hasani bwana huyu.
Wewe fikiria mama ni mwananchi, mwananchi lelia lia. Ndio maana nakwambia, yani kwa huruma huruma tu hivi, lakini mimi nakwambia Yanga anakuja anapotea. Yaani wamepoteana.
Kwa hiyo sasa nataka kuniambia usajili huu ambao mpaka sasa mshatambulishwa wachezaji wanne ni kama unakupeni matumaini makubwa sana ya msimu ujao.
Baba mimi nikwambiaje? Hivi vitu ni vinaenda kwa msimu kwa msimu. Sisi tulikuwa ni top. Kwa hiyo tukalizika tukajiona sisi hapa hakuna tena wa kutugusa. Kwa hiyo ikawa tumerelax. Tunajua tu vile vile. Hey, kuja kushtuka bwana. Tukajua mwaka wa kwanza wenzetu kama ametania. Mwaka wa pili sasa wale sisi heshima yetu tunataka pale pale irudi. Tunaleta vyuma kweli. Sasa tunaleta vyuma na ule umafia unaendelea. Hawa wanasemaje wachezaji wao wanamalizana sijui huko huko. Wakija hapa kuja kuchukua tu mkataba. Tukawauliza, sasa kama nyinyi wachezaji mnamalizana kule hapa mnakuja tu kuchukua mkataba. Kwa nini saa 9 usiku mlifuata nini kule?
Sasa unapokea mgeni sasa lazima apokelewe.
Na mgeni yuko wapi? Mgeni mwisho wa siku hayupo.
Hajui chochote kuhusu nani leo kuhusu Tanzania.
Wamemsubiri mgeni, mgeni kaja pale katekwa bwana, kaambiwa bwana sikiliza, wewe unataka kwenda Malawi, unataka kwenda Uturuki. Hata kwenda Uturuki. Sasa timu ya Uturuki hapa. Haya wewe unataka kushiriki wewe, yani unataka kwenda kwenye timu ambayo iko nafasi ya 16. CAF wenye mpira wao, Simba iko nafasi ya 7, Yanga iko nafasi ya 16. Alafu Yanga ndio timu mzee kuliko Simba. Sasa wewe mtu kama wewe anatoka kule kwao Kongo. Sababu mimi mtu anakuambia mtu ni wa Kongo ambaye anakuja. Jina la Fabrice. Jina la Fabrice anakuja ndio namba 6 ile. Leo naona anza kutuzuga eti oh, namba 6 sio hiyo, namba 6 ndio ile, na walienda kumfuata yule mchezaji bwana, kaambiwa bwana huko sasa hivi mtea hakuna.
Lakini hao wamesema kwamba hawakumtaka mchezaji hao.
Alafu sikiliza nikwambie hayo maneno ya mkosaji. Hao walimtaka, lakini wale pale baba wa Kongo.
Kama Mayele alivyokuambia kwamba sisi wa Kongo tunakuja Tanzania, tunakuja kutafuta hela. Wale wameshawasiliana nao. Bwana mimi unaniona mpaka leo siondoki na mkataba mpya sijasaini kwa sababu bado nadai hela zangu za nyuma, alafu na za mkataba mpya wananiambia tu ngoja tuuze jezi tutakupa. Kwa hiyo ndio maana nawasikilizia. Kwa hiyo baba, huku hamna uhakika. Wewe kama vipi?
Mayele saa hizi ana wasiwasi mkubwa sana.
Naenda Simba. Hamna uhakika. Mwisho wa siku anamwambia ngoja tukusanye mauzo ya jezi alafu tukupe. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ndo wanatafuta NBC, bwana njooni muokoe jahazi kuna kuelekea tutaumbuka. Lakini pale kitu hakuna, na Wakongo wanachojua wale wanatafuta hela kweli. Wale bwana wanaambizana bwana huku sasa hivi hela hakuna. Huku ndo kwenye issue.
Huku ndo kuna hela.
Ushanielewa? Kwa hiyo yule anajua Simba kuna hela, ndio maana moja kwa moja kakimbilia Simba.
Bwana Hassan, hebu tupate hisia zako baada ya kuona ile taarifa ikiwa inasambaa ya mwekezaji wenu Mohamed Dewji akiwa anasema kwamba anakaribia kukata tamaa kutokana na transformation mwaka wa 6 huu haujakamilika ndani ya Simba. Ni kama upande wa pili wamekuwa na furaha baada ya kuona jambo lile. Wewe umepokeaje tutile?
Hawa bwana lazima watafurahia, lakini mimi nikwambia ile pale ni kama game mind tu. Kwenye vita ukimuona adui yako anakusifia, ujue umefeli. Ukimuona adui yako anacheka, ujue umefaulu. Ile kama game mind tu, anataka waangalie kwamba yani kwenye uongozi kama vile lazima vile vitu vya kuhimizana viwepo. Kwamba bwana hata unaona wachezaji wanafokeana pale mpaka wanatukanana, wanafanyaje mpaka wanatuonyeshana hivi, lakini wako timu moja, wale wanahimizana majukumu yao. Mo anachofanya pale ni kuwahimiza viongozi wenzake akina Try Again, akina nani Mangungu nani, kwamba jamani hii miaka miwili washachukua, hawajatufikia miaka yetu minne. Sasa nakuelekea tukizubaa mwakani watachukua tena, watachukua miaka minne. Sasa sisi nataka hii miaka yao kwa sababu Yanga haina furaha ya kudumu. Yaani nikwambie tu Yanga haina furaha ya kudumu. Hawa washazoea leo hivi kesho, yaani wanafurahi siku moja, wanalia siku sita. Kwa hiyo miaka miwili tayari sisi tumeshaona wao washafurahi, ishawatosha. Tunataka turudi kwenye ufalme wetu, tuchukue ligi yetu, tuendelee kama kawaida, sisi tuendelee kukaa pale top.
Wewe muone kama anahimiza hivi.
Yule anahimiza kwamba jamani hawa watu kama wanakuja hawa. Kwa hiyo naona wanajaribu jaribu, kwa hiyo tukomae turudi kwenye nafasi yetu.
Huyu anadeka. Huyu anadeka.
Mtoto wa tajiri.
Anataka kudeka. Yaani hapo anataka kubembeleza. Anachokifanya huyu na alichokifanya Jaribu Tena yule kiongozi nini Jaribu Tena, si ndio anaitwa Jaribu Tena?
Try again.
Simwite jina, anaitwa Jaribu Tena, cha kumpa majina ya kizungu. Yule ni Mtanzania na jina lake la Kiswahili anaitwa Jaribu Tena.
Wewe
Salma Abdallah.
Sasa kama wewe una sikiliza, mtu akishaambiwa jaribu tena na maana alishakosea, na kwenye uongozi wake mpaka sasa hivi ameshakosea, kwa sababu anaitwa Jaribu Tena, anajaribu tena.
wale Wahaya wamesoma. Try again.
Na ndio maana unamuona hata Mo alivyotweet yeye mwenyewe kakaa kwenye mkutano wao wa CRDB ambao sisi tayari tulikuwa hapo tumeshafanya, wao wanaiga. Yaani kuingia mkataba na CRDB ni kuiga, kwa sababu yale ni mawazo ya Engineer Hersi ambayo tayari alishafanywa kazi wiki mbili zilizopita, mlishaona tumeshazindua hadi kadi za CRDB na wao ndo wameenda kuingia kwenye mawazo. Sasa hivi ndo wanachotumia tekniki ya viongozi za CRDB za Yanga za wanachama, ambazo na nyinyi madunduka jaribu tena leo pale Leaders na washabiki zake 8 si 7 wale ndio pale tumezindua za CRDB, NMB na NBC, benki tatu.
Mmezindua kadi za nini? Za CRDB za Yanga. Nyinyi mmezindua za NMB, za CRDB.
Na nyinyi igeni kuingia na benki tatu kama mnaweza mikataba hiyo. Mikataba ni ya akili.
Yaani
Sisi faida yake mtakuja kuona mpaka dimba linatua Lupaso pale, kwa sababu ndio maana nikakwambia, umeona hawa hata sehemu zao za kambi hivi. Wewe umeshafika Bunju
Bunju naendaga mara kibao.
wanapokaa wachezaji na uwanja ulipo, unajua ni dakika ngapi kuna basi?
Muda kidogo.
Kama zaidi ya nusu saa.
Si iko Mbweni, kambi iko Mbweni, uwanja uko Bunju.
Yani umeona utofauti huo? Yani uwanja uko tulia.
sasa hapo pana umbali gani?
Sasa wewe umeenda Aviki Town,
Pana umbali gani?
Yeah, man.
mchezaji ushamwona anapanda gari kwenda mazoezini pale, yani au uwanjani, yani anabeba viatu ana pale, na hakuna mshabiki yote anaweza akaingia pale kumsumbua mchezaji au kocha.
Anatoka tu viatu
Kocha anapiga mbinu zake, watu wanafanya mazoezi sehemu salama. Yani huyu lazima akae ajue mpira, mafanikio yanapatikana kule. Huku kwa Mkapa ni kwenda kutimiza wajibu wa kule ulichokifanya.
Sikiliza mimi nikwambie kitu cha kupanga.
Nisikilize, unaona hapa, subiri kwanza.
Mtu kupanga anaweza akapanga hata Tandale pale kwa tumbo pale, vijumba vimepangana pale, akapanga pale pale anakaa, lakini lengo niko mjini.
Alafu kafanya kazi gani?
Alafu mtu anataka kujenga, anaweza kujenga zake hata Mbagala hadi wapi huko.
Kwa nini mmepangisha mpaka jengo lenu kama pale kunaweza kufanyika kazi kwenye makelele?
Sisi kule tumejenga, nyinyi kule mmepanga. Mmepanga kwa sababu hamna hela, sisi tumejenga.
Kwa nini mmepangisha pale?
Kwa hiyo kama tumejenga, wewe tuache, sisi tumejenga, unajua uwanja wetu uko pale uko huko.
Umejenga Bonyokwa, unajenga, unaenda kujenga kiwanja cha mazoezi Bonyokwa.
Wewe ungekuwa na hela ungejenga.
Tumalizie na hivi.
Bonyokwa wapi?
Huyu sikiliza, ni lingine wewe usimame, unamaliza unamaliza mtu kavaa nguo za mwaka juzi.
Kuna lingine?
Yesu anasubiri kama Yesu.
Chochote kikubwa kina subira. Chochote kikubwa lazima uwe na subira.
Subira nini? Watu wanamsubiri Yesu.
Sisi tusha jezi zetu Jumamosi zinatoka.
Wewe utamani kumuona Yesu ulivyoambiwa kwenye vitabu mpaka leo anarudi, wewe utamani kumuona?
Jezi zetu zinatoka. Hizi hapa si zipo Kariakoo wamemwaga 15,000 15.
Sio mimi namwambia huyu Kuvaa upalo upya pia kuna raha. Yaani hapa tuna utofauti ujue. Yeye kavaa kofia, mimi nimevaa kofia.
Sasa hii
Yeye kavaa jezi, mimi nimevaa jezi, lakini mimi nina mpya.
mpaka ligi inaanza mijezi yenu hii inaona ishaanza kupauka. Baba angalia ili jua la jioni.
Unaona maneno haya? Raha hizi.
Jezi hapa ishaanza kupauka.
Uzi unang'aa.
Jezi ina wiki ishaanza kupauka.
Ndio hiki kinacho yeye anasubiri Yesu. Yaani huyu anasubiri wewe unasubiri jezi kama unasubiri Yesu
Sisi tunasubiri jezi yetu tunakuja. Sikiliza.
Sunderland
bwana.
Alhaji sikia.
alishawaambia kwamba jezi ziko mjini, bado tu
Alhaji
Si watoe.
kuzitambulisha.
umesikia Alhaji? Sisi jezi zetu zipo.
Watu wavae.
Jezi zetu zipo, ile jezi ni jezi ya dunia. Alafu sio jezi tu kama jezi. Yaani wewe kama unaona kama hapa nimevaa, hapa haina mbet. Wewe unataka jezi yako kuingia nayo msikitini, ipo ishatolewa. Unataka hadi barakashia sana nikwambie. Barakashia za Sunderland zipo zimeshatoka.
Hapo jezi, unajua jezi imefanana na nini?
Sasa sisi jinsi ilivyo, umeshaelewa?
LGBT ile Ulaya.
Jezi mpaka za yaani mtu hadi nafika hatua bwana harusi mwenyewe yani havai suti, anavaa jezi ya Simba anaenda.
Designer gani wewe anatengeneza jezi ya LGBT? Wewe huyu shekhe
Jezi Jumamosi zinatoka. Ushaelewa?
Jumamosi ya wiki ametupa exclusive.
Jumamosi.
kaka.
Wewe si ukae kwa kutulia Godi, Alhamisi,
Jumamosi jezi zinatoka. Mimi nakwambia
Mimi na
Jumamosi jezi zinatoka.
Jumamosi jezi zikishatoka
Jumamosi ya mchongo. Wewe unajua mambo.
Subiri sasa Jumamosi. Huyu si rafiki yako, si mwanao upo naye.
Nipo naye mimi.
na nitamletea jezi, nitamletea jezi, nitamletea jezi.
Wewe unaona designer kama hii designer katengenezewa jezi ya LGBT Ulaya hii.
Hamna LGBT bwana hapa.
Nitamletea jezi. Huyu jezi nitamletea.
Designer ikapaka rangi mtu anafanya hivi
Hamna.
Oya, hii jezi sasa Kafu wenyewe aliposti jezi bora.
tu mara.
Hii msimu uliopita.
Ya ngapi? Ya ngapi?
Jezi bora ya tatu msimu uliopita.
Ya pili ilikuwa ipi?
Ya pili ilikuwa ya Al Ahly. Ya kwanza ya mame nani wale Wydad. Wewe unasemaje Simba?
Hiyo ndio Yanga bwana.
Bwana, neno lako la mwisho Hassan. Neno lako la mwisho kwa
Neno langu la mwisho, wana Simba tutulie, mwaka huu ni mwaka wetu.
Na mtulie kweli.
Tutapima sana pressure. Nakumbuka ile mechi ya Simba na Yanga, huyu alipimwa pressure hivi. Mwaka huu tutampima, huyu atadondoka. Yaani watu wale vile wakae karibu na huyu bwana anadondoka mwaka huu. Oya, sisi tuna vyuma kweli. Na mwaka huu sisi tunaitaka kweli. Ushaona ule ukuta ambao umepangwa pale ule. Sisi wanakuja kumaliza. Kama kawaida, mtu kasha sign huku 25 huko
Pita pale kwa Chemaloni.
uko tayari kupimwa pressure?
sign mpaka 25.
Na pia mimi napita pale kwa Shemaloni pale. Siwe Shemaloni switch pale mimi napita pale.
Unapita.
Pale hivi.
Na Kennedy Musonda na Fisto Kalala Maele napita pale kwa Shema.
Nani anapita? Nani anapita? Hao wenyewe waliomba mechi, waliomba mpira uishe.
Huu msimu kwanza nikupe, huu msimu unaoanza tunasema ni msimu wa raha. Yaani kila mechi pale Benjamin Mkapa ni raha, burudani. Huyo nambari 6 ambaye ataingia tena, anaingia wiki hii, yani anaingia wiki hii kabla wiki ya Mwananchi, anaingia wiki hii.
Baba, namba 6 wamebadilisha baada yule kumkosa, wamebadilisha wameleta namba 6 mwingine.
Wewe mimi ndio wewe hujui.
Yule wamemkosa, wameleta namba 6 mwingine.
Mimi nilimwambia mwenzie Mzalamo namba 6 atakaoingia yeye hatotegemea. Sisi tunapiga danganya toto, unaletewa na kaka nambari 6. Mimi nimemwona kwa macho yangu. Wallahi namwambia Hasani hapa mbele ya kamera za Ayoma Media, Ayoma Media kubwa kabisa nchini.
Danganya toto, mtu atakafukuzwa kazi pale.
Kiungo nambari 6. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, msiba mzito.
Msiba wewe, hamna kitu. Wewe si msiba ushaambiwa. Hamna kitu, ni msiba.
Bwana, ndivyo ambavyo tunahitimisha mazungumzo yetu na wanangu wa Simba na Yanga. Naye Hasani Sofa pamoja na Godi Yanga hapa tukawa tunazungumza, kila mmoja akizungumza la kwake kutokea upande wake. Mimi ni Alhaji Zuberi Mputa, lakini anayesababisha tunaonekana vizuri ni Jafet wa Mipango.